FC Barcelona wanashindwa kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa La Liga Santander ambao uliokutanisha Rayo Vallecano dhidi ya FC Barcelona. Hii mechi bana ilianza vizuri sana kwa FC Barcelona wakipata nafasi nyingi sana, lakini pia wakapata mkwaju wa penalty dakika 40 ya mchezo ambao ulifungwa na Lamine Yamal, wakaondoka katika dakika 45 za kwanza wakiwa na goli 1-0. Picha limekuja kubadilika katika kipindi cha pili ambapo Rayo Vallecano alikuja na moto kweli kweli. E bana, walipeleka moto sana. Dakika 67 ya mchezo Fran Perez akaweza kusawazisha goli kwa upande wa Rayo Vallecano. Hawa jamaa wameshambulia kweli kweli FC Barcelona. Ilikuwa aondoke hata na magoli matatu katika huu mchezo. Kuna goli ambalo aliweza kulifunga likakataliwa na VAR, lakini pia kuna nafasi ya wazi moja hivi noma sana, bwana mdogo anashindwa kuweka mpira kambani. Hii inakuwa ni mechi ya tatu kwa FC Barcelona. Mechi ya kwanza na ya pili waliweza kushinda. Hii mechi ya tatu wameweza kutoa sare, wameondoka na alama moja na wanakuwa na jumla ya alama saba katika michezo mitatu ambayo wamecheza mpaka sasa, wakiwa katika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Uhispania, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na mahasimu wao Real Madrid ambao wana alama tisa katika michezo mitatu waliocheza mpaka sasa. Urahisi ni kitu gani ambacho kimewakwamisha leo FC Barcelona kushindwa kupata ushindi katika huu mchezo ambao uliokutanisha na Rayo Vallecano? Drop your comment hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kubaki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.